Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo, unaponisikiliza rafiki yangu, kuna vitu hivi unapoanza kuvielewa ndo kuna uwezekano wako wa kuanza kufunguka macho, ndo uwezekano wako wa kuanza kupata nguvu ndani yako, ndo kuna uwezekano wako wa kuanza moto kuanza kuwaka ndani yako. Kuna watumishi leo wanawaka moto hata bila kuomba, au wakiwa kwenye maombi, au wakiwa wanaelekea kwenye kuomba, au wengine kabisa maisha yao yamegeuka kuwa ni moto. Ukisoma kitabu cha Waebrania 1:7, maandiko yanasema Mungu anafanya malaika wake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Na hata ukisoma kitabu cha Zaburi 104 mstari ule wa 4, anafanya hivyo hivyo watumishi wake kuwa miali ya moto. Utajuaje unatembea na uwepo wa Mungu? Ni pale unapoanza kuhisi moto, ubaridi au hali mbalimbali kwenye mwili wako, ishara mbalimbali kwenye mwili wako, mwili kucheza. Ina maana Mungu anatoa taarifa. Kuna wengine Mungu atataka waombee, kuna wengine Mungu atataka wabariki, kuna wengine Mungu anakuwa anakuonya juu ya vitu vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia Mungu anaweza kuwa anakuonyesha kwamba yuko upande wako na umezingirwa masaa 24. Kumbuka, mwanadamu anatafutwa kuangamizwa na watu wabaya au maadui usiku na mchana hawalali, wakinena maneno, wakitamka, wakizungumza, wakifanya ishara mbalimbali, wakinuia manuio mbalimbali, wakifanya vitu vingi ili kutaka kumwangamiza mwanadamu. Sasa unachotakiwa kujua ni kuelewa, kufahamu na kujua kwamba dunia si salama kama usipotengeneza usalama katika Kristo na kuwa makini na wanadamu. Mtu hatari kuliko chochote kwenye maisha ya mwanadamu ni mwanadamu. Ndio maana Yesu amesema adui wa mtu ni wa nyumbani kwake. Soma kile kitabu cha Luka sura ile ya 12 mstari wa 51 mpaka 53 na Mathayo 10:34 mpaka 36. Unagundua kwamba Mungu anasema atafarakanisha ndugu na ndugu, rafiki na rafiki, baba mkwe na baba mama mkwe na bintie, baba na mtoto, kijana na baba. Hayo yote Mungu kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu mtu asiyeamini ana uhusiano gani na anayeamini? Unapoona vita inakuwa kubwa kwenye maisha yako, jua kuna nuru na unachohitaji hata kama hujaokoka, ina maana Mungu alishaweka kitu. Kumbuka Mungu anatuchagua toka tumboni mwa mama zetu. Tunaweza tuwe tunapitia maisha mabaya, maisha ya zinaa au maisha machafu na tunapata vita kubwa sana. Lakini kuna wengine wanaishi maisha machafu lakini maisha yao yanaenda. Hapo utagundua unapoona unapitia magumu, unapambana, unapambana na bado unaishi maisha machafu lakini vita ni kubwa, jua moja kwa moja adui ameshaona kitu ndani yako. Kwa hiyo anachokifanya ni kuzidi kukupiga uovu, anachokifanya ni kuzidi kukuletea hofu, anachokifanya ni kuzidi kukukatisha tamaa ili uzidi kukosa neema na tumaini ya kuweza kumrudia Mungu. Sasa unachohitaji ni kujua jambo hili kwamba safari ya maisha yako, anza kugundua kwamba unamhitaji Mungu na unahitaji kubadilika mapema. Unapoona vita, hata kama hujaokoka, amua kuchukua hatua. Unapochukua hatua mapema, kuna possibility ya kuja kupata matokeo mapema. Lakini kadri unavyochelewa, ina maana ndivyo utachelewa na wewe kupiga hatua na kumwona Mungu kwenye maisha yako. Sasa leo nataka nikusomee hili neno na nikuelekeze kitu cha msingi. Waibrania sura ya 4 mstari wa 12 na 13, maandiko yanasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote. Hili linataka kukuelekeza nini? Ili Yesu Kristo akae ndani yako, ili mwili wako uanze kuwa ni moto, ili adui asikufikie, ni lazima uishi kwenye neno. Neno hili ni upanga, na neno hili linatengeneza imani, na ile imani ndo mishale au ndo nguvu ya kuzuia mishale ya moto. Imani hauwezi ukaipata nje ya neno. Neno la Kristo ndo linalotengeneza imani. Unapokaa katika neno, Ukalisoma neno, ukaliamini neno, ukalitafakari neno, ndipo utaona mema kwenye maisha yako. Kwa nini nakwambia hivyo? Kuna utofauti wa kutafakari lakini pia na kufikiri. Kufikiri, tunafikiri juu ya maisha yetu, matatizo yetu, biashara zetu au hali zetu za maisha. Lakini kutafakari kunahusu neno la Mungu. Kwa hiyo kulitafakari ni kulitafuna neno na kuanza kuitafuta nguvu ndani yake na ile nguvu kuingia ndani yako. Kumbuka, kadri unavyosoma neno alafu ukaishi maisha ya kuliamini neno, ndipo neno linatengeneza moto ndani yako. Kumbuka, neno ni moto, neno ni nyundo. Soma kitabu cha Yeremia 23:29. Lakini pia neno la Mungu ni uhai, ni nguvu. Ndo kama hapa nilivyokusomea kwenye Waebrania 4:12 mpaka 13. Lakini pia neno la Mungu ni uzima. Ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari ule wa 63. Lakini neno la Mungu ni nuru linalovunja giza na kuangusha giza. Soma kitabu cha Yohana 1:1 mpaka 5. Kwa hiyo ninachokuasa rafiki yangu, acha uzembe. Tengeneza mazingira ya kupenda kusoma neno kuliko hata kula chakula. Tengeneza mazingira ya kupenda kusoma neno na kulitafakari neno na kuliishi na kulifanya kama ni taa ya miguu yako kuliko hata kula, kuliko hata umbea, kuliko hata muda wa kupiga stori na watu. Kumbuka, hapa duniani usipokuwa katika neno unaweza kuharibiwa, watoto wako kuharibiwa, biashara yako kuharibiwa, huduma yako kuharibiwa, malengo yako kuharibiwa, na unaweza kuchezewa hadi kitandani unakuwa unatolewa, unalala chini, hadi utake kula wanakubadilishia chakula, wanakupa vyakula vya ajabu. Lakini ukiwa kwenye neno unakuwa ni moto. Kwa hiyo adui anayelenga kukusogelea lazima atakimbia na kukukimbia, na aweza akafanya chochote. Unaweza usione kama wanaondoka, lakini wewe acha tu. Kwenye ulimwengu wa roho watu wanakuwa wanakuogopa, unakuwa umegeuka moto kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo usikubali kuishi maisha bila uwepo wa Mungu. Mwanadamu aliyejitenga na Mungu, anaishi maisha ya dhambi, anaishi maisha yasiyompendeza Mungu, ya uchungu, ya hasira, ya kutosamehe, ya kutobariki maadui, ya kutoombea wanaomuudhi, huyo ni mwanadamu ambaye hawezi akatembea na uwepo wa Mungu na hawezi akadumu na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anahitaji sehemu ambayo haina uchungu, haina hofu, haina hasira, haina mawazo mabaya. Roho Mtakatifu anapenda mwanadamu anayesoma neno sana, anayeomba, anayefunga, anayekesha, anayekuwa ni mtu ambaye ana muda mwingi sana na Mungu. Roho Mtakatifu anapenda mwanadamu ambaye hajisumbui na mambo yasiyompa mafanikio. Hata kama unafanya kazi, fanya kazi, fanya malengo yako, lakini akili yako iwe kwa Mungu, au tegemeo lako liwe kwa Mungu. Ni kweli unaweza kufikiri juu ya uchumi wako, familia yako, lakini asilimia kubwa kaa dumu katika sala, maombi. Hata kwenye biashara yako omba, hata kwenye kazi yako omba, hata kwenye kitu chako soma neno, liamini, litamke, nena, soma neno, lisimamie neno, litafakari, liishi. Nakupa uhakika utaanza kuona mabadiliko. Vile ulivyokuwa unaviogopa vinaondoka, hekima itaongezeka, maarifa yataongezeka, nguvu ya kiroho itaongezeka, na utaanza kuwa ni mtu asiyetetereka hapa duniani. Mungu akupe neema, akufungue macho, uanze kujua, kuelewa na kufahamu, afunue maandiko uanze kuyaelewa, ili uweze kushinda na moto uingie ndani yako. Na kuombea Mungu akubariki na kufanikisha katika jina la Bwana wa mabwana, Rafiki Yesu Kristo. Amen. Shalom.